Maji la kimataifa Ahmed Ally limeunguruma leo live kwenye press conference kuzungumzia jinsi ambavyo Yanga wamefeli kuweza kuvunja mikataba na aliyekuwa kocha mkuu Miguel Gamondi. Hii ni Soka Max TV, kwa wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na siku nyingine kuachwa na habari muhimu kama hizi na taarifa kubwa za soka kutokea hapa ndani ya viunga vyetu. Sisi tutakusogezea na kukuletea, lakini pia kukutaarifu na kukupasha kwa wakati husika ambao tunazipokea na kuzinyaka taarifa hizi. Na ukiangalia zaidi jinsi ambavyo Ahmed Ally ameweza kuzungumza katika kuelekea swala hili la Young Africans kuonekana kama kufeli, kumfukuza ama kuachana na kocha Gamondi, nitumie lugha hiyo, kwa urahisi zaidi, inaonekana kwamba kuna fitna ndogo ndogo ambazo zilizokuwepo, sio tu sababu kwamba Gamondi aliweza kupoteza mchezo miwili. Ahmed ameelezea kwa experience na kwa uzoefu wake kwenye soka la nyumbani hapa, anaelewa kuna fitna, mambo yanakuwaga ni mengi tofauti tofauti, lakini pia ameweza kugusia kwa kusema kwamba Simba iko mbioni huenda kumchukua Miguel Gamondi kwa sababu ni kocha ambaye kwa upande wake Ahmed Ally anahisi alikuwa akimwazisha sana. Klabu ya Simba walikuwa kama wakipata hofu na kuwazishwa sana na ufundi na umahiri wa kocha Miguel Gamondi, kwa sababu ni kocha ambaye alikuja na ubunifu wake. Yanga ambayo imetengenezwa na Gamondi ni tofauti na Yanga ile ya Nabi Nasreddine Nabi. Kipindi hicho alikuwa sawa akifanya vizuri, Yanga iliboreka. Yanga ya kina Mayele ilikuwa ni Yanga ya moto, lakini Yanga hii ya Gamondi bwana ilikuwa ni Yanga hatari zaidi, sio Yanga ile ya Nabi. Na Yanga hii ilikuwa ni Yanga ya moto zaidi, japokuwa ameweza kuvunjwa mikataba yake, lakini yote kwa yote tuweze kusubiri haya aliyosema Ahmed Ally yana ukweli ndani yake ama ameleta tu masahara na utani.